Ni siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco. Bwana, nimekuwa na mfululizo wa kupiga story, kuzungumza na watu vitu mbalimbali. Watu wanapitia mikasa mingi kwenye maisha yao. Kuna wakati niliongea na Fikiri, yule mvuvi ambaye walizama kwenye maji siku 10, walikuwa wanne, lakini wenzake watatu wakafariki, alafu akapona yeye peke yake, au sio? Kwa hiyo na leo pia hapa mbele yako nipo na ndugu yangu mwingine ambaye yeye pia amepitia mkasa mzito huko huko baharini. Nikaona basi ni kitu kizuri pia kupiga naye mazungumzo kidogo hapa ili uweze kufahamu nini ambayo pengine ndugu yetu hapa amemkuta, na naamini pia utajifunza kupitia hili. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Ndugu yangu vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Haji Msafiri aka naitwa Kabwe. Yeah.
Ni mkazi wa Bagamoyo.
Ni mkazi wa Bagamoyo, ni mzaliwa kabisa.
Mzaliwa hapa hapa wewe.
Ni mzaliwa hapa hapa Bagamoyo.
Kabwe. Hapo nilivyosikia Kabwe nikajua labda nyumbani Kigoma, maana Zitto Kabwe yeye kwao ni Kigoma, kwa hiyo nikawa nafananisha majina.
Nilipewa tu na rafiki zangu kwa niliona kipindi hiko naogelea ogelea sana, watu wakaniita bahari ya Kabwe. Kwa hiyo ndio mpaka leo linavuma hilo bahari ya Kabwe.
Kwa hiyo jina maarufu ni Baharia Kabwe.
Ndio jina maarufu bahari ya Kabwe.
Na hapa hakuna ambaye hakujui.
Yaani hapa bichi yote hapa, ukitoka hapa Alfazuru mpaka unapofika kule Custom hakuna mtu asonifahamu. Yaani ukiuliza Kabwe tu unanipata.
Na tukipenda kujua labda una familia, nikimaanisha mke, watoto au upo mwenyewe tu?
Mke ninaye na nimezaa naye mtoto mmoja, lakini tumetengana.
Okay. Mko mbalimbali yani.
Tuko mbali mbali.
Sawa, ndugu yangu, ulikuwa unanihadisia umeona wakati tupo nyuma kamera kwamba ulipitia changamoto nzito sana baharini, shughuli yako ya uvuvi, umeona. Na umesema umeanza kuvua lini?
Nimeanza kumbua 2015.
Umeanza kuvua mpaka kufikia sasa hivi?
Yeah. Mpaka kufikia sasa hivi nimeacha bahari 2017. Ndio nipoiacha bahari.
Okay. Ni muda kweli kweli, lakini katika kuvua huko miaka yote hiyo kuna vitu vingi umepitia, changamoto nyingi sana, na wakaniambia mlikuwa mmeenda baharini na wenzako, umeona, lakini bahati mbaya ndio hivyo ikatokea chombo kikazama, umeona, lakini mkapitia makubwa sana baharini. Sasa mtazamaji angependa kufahamu, kwanza tuanze kwa kujua nini kilitokea siku husika, umeona, ilikuwa saa ngapi na mazingira ya safari yalikuwaje mpaka ikatokea mnapata misukosuko hiyo.
Bana, mazingira ya safari yetu sisi huwa tunaondoka saa 12 asubuhi, kurudi ni saa 11 ya jioni. Lakini baada tulipofika baharini tulifanya kazi zetu vizuri na kwa kujiamini kwamba sisi ni mabaharia, na mimi mmoja wapo nikiwa ninaoza Kabwe wa chombo hicho. Lakini tulipomaliza mavuvi, wakati wa kurudi nyumbani sasa, tulipofika njiani ambaye ni mbali na Bagamoyo, tukiwa baharini, au tuseme kulikuwa na mwamba mmoja ambaye unaitwa huko kwa baharini unaitwa Boribu, ambaye karibu na Zanzibar.
Kwa hiyo ina maana ilikuwa mmeenda mbali sana kiasi cha kwamba hata nchi kavu hamuoni.
Yaani hatuoni nchi kavu wala Bagamoyo hiyo nyumba hatuzioni, tunakuwa tunaonaga minazi tu ambayo ilikuwa milimani juu.
Ilikuwa saa ngapi hiyo?
Hiyo ilikuwa kama mida saa 10 jioni.
Saa 10 jioni. Na mlikuwa ngapi kwenye chombo?
Kwenye chombo tulikuwa watatu.
Okay. Hapo mnaenda sasa.
Hapo tunarudi sasa mida hiyo.
Yaani mmeshavua tayari na mzigo mnao wa kutosha.
Na mzigo tunao wa kutosha, tunao ma kingfish, tunao samaki koana changu. Tunarudi.
Okay.
Lakini tunapofika katikati ambaye tulianza sasa kuiona Bagamoyo, inabidi ulivuma upepo mmoja wa kiwingu. Yaani kama limetaka kunyesha kama mvua fulani hivi.
Wingu lilitanda.
Wingu lilitanda upande wa kusini. Nikaambia mabaharia wenzangu, wewe jamani, mmeona upepo ule? Akaniambia nimeuona naoza. Tunafanyaje naoza wangu? Nilichomwambia mimi, tukawa tumeshusha kidogo tanga kulipunguza chini na tukakaza shariti yetu. Basi na mimi nikajiamini kama mimi ninaoza na ni mwendeshaji mzuri wa vyombo. Basi nikawapanga mabaharia wangu, tukawa tunarudi. Lakini baada ya kufika njiani, ulivuma tena, ulizidi ule upepo, tumeshindwa hata kukitua kile chombo ili tusalimike. Tunaona moja kwa moja tu upepo ulipokuja ukachukua lile tanga lote mpaka chini, na sisi wenyewe kile chombo kikatuzamisha.
Tanga lilichanika.
Tanga lilichanika. Baada ya kutuzamisha ikawa tena hamna jinsi. Mimi kwanza cha kwanza Sikujali samaki wala sikujali mishipi wala sikujali chochote. Cha kwanza kwanza nilijua mule nilikuwa na bahari yangu moja alikuwa kuogelea bado hajajua vizuri. Inabidi kwanza nikawa nimemwangalia yule yuko wapi. Kweli katika kugeuka hivi nikamwona yuko nyuma yangu, lakini yuko mbali kidogo kama futi 6 au futi 7. Nilichofanya mimi nikachukua kamba ndefu, inabidi nikawa nimeogelea naye kwa kumfuata. Nilipomfuata mimi nilipofika kule nikamfunga kamba kiunoni, alafu baadaye nikawa tunavuta huku namuogeleza, tunakuja zetu chomboni. Tulipofika chomboni nikamfunga kamba fupi, nikamwambia shika hiki chombo, sababu ngalawa inakuwa haizami kwenda mpaka chini, inakuwa inazama, lakini inakuwa iliko katika maelezi, kwa sababu ngalawa inakuwa na mabawa pembeni hivi kama helicopter au inakuwa na mabawa kama Boeing.
Kwa sababu gani?
Kwa hiyo yale mabawa ndio yanayozuia mzani ili kile kisende chini.
Kwa chombo kinakuwa hakina mwelekeo maalum, kinakuwa kinaeleelea tu yani.
Kinaelea tu, lakini kinafuata maji. Kama maji atakupelekeni Unguja, basi Unguja. Kama maji atakupelekeni Tanga, Tanga. Lakini sisi Mwenyezi Mungu tuseme ahadi, bado
Na hakionekani ilikuwa chombo.
chombo hakionekani, chombo kipo kwa chini, lakini ukisimama ndani ya chombo, yani maji yako ya kifua.
Kipo kwa chini yani.
Ukisema ukae, maji yamo katika mabega. Kwa hiyo mnajifunga kamba fupi, alafu mnakaa kama hivi nilivyokaa hapa, ili nisichomoke.
Chomoke.
Kwa hiyo wimbi likija, unaelekeza tu kichwa kama hivi, wimbi likipita unainua sura yako, unafuta maji, basi unatizama tu jua likichwa au tutalala vipi.
Okay.
Basi tu mwisho wa siku mpaka kiza kimeingia.
Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kama saa moja moja hivi.
Kama kule saa moja tena inaenda mpaka kuja kustamaki mpaka tena usiku, kwa sababu hatuna saa sisi. Tunakisia tu saizi saa ngapi au saa ngapi, sababu husikii azana, husikii chochote wala husikii kuku kulia.
Okay. Na sasa ile baada ya kuzama likawa limeingia giza na wewe ndio kiongozi, ndio kiongozi wa wenzako. Ulikuwa unawaza ni kwa namna gani mnaweza mkapata labda watu kuja kuwaokoa au mnaweza kuokoa maisha yenu, kwa sababu mpo mbali, umeona ni mbali kabisa na nchi kavu, lakini umezama alafu ni usiku. Kama kiongozi, nini ulikuwa unafikiria kuweza kufanya ili kuokoa wenzako na wewe pia kuokoa maisha yako?
Yaani cha msingi sana mimi kulivyokuwa usiku mwingi tu, yaani nilipenda kwanza kila wakati niwaongeleshe wale wenzangu ili wasijisahau na wasiwe na huzuni, wajione kama vile wako nchi kavu. Ndio kikubwa sana kwanza nilikuwa nachokitumia mimi, na huku kwa kuwabembeleza, kuwaambia jamani, hapa tulipo sasa hivi mimi nasikia watu kama juu wanaongea, najua sasa hivi tutaanza kufika nchi kavu ndugu zangu, wala msife moyo. Kweli nikazidi kuwapa moyo na wamenikubalia vizuri, tukawa tunaongea basi mpaka nasikia usiku ulivyokucha. Lakini kila nikiangalia nchi kavu siioni, alafu nikitizama hata vyombo ambayo vinakuja baharini sivioni, kwa sababu bahari ya Bagamoyo tulikuwa tushaivuka, tulikuwa tena tuko kipande cha kuendea nani Kitame huko kwenye majangwa ya chumvi, lakini tuko kwa baharini. Sema ukiangalia juu unaona ile minazi na unaona vijiji, lakini viko kwa mbali. Kwa mimi mzoefu najua ni pale ni kisiwa, pale kuna mji. Kwa hiyo nikazidi kuwapa moyo, nikamwambia ndugu zangu msichoke, hapa sasa hivi vyombo vitapita, na vikipita hapa sisi usalama tunao, kwa sababu huko tamba tunapokwendea yani ni sehemu nzuri ndugu zangu.
Ulikuwa unatia moyo.
Kulikuwa nawatia moyo na basi kweli inabidi wakawa na nguvu, lakini mwishowe mmoja akawa sasa ana njaa kali na mpaka koo likaanza kufunga, kwa sababu chumvi kwanza, kitu cha kwanza kinakukausha koo. Ndio maana baharini huwezi kufa kwa maji, baharini unakufa sana kwa njaa. Labda kama maji umekufa basi yatakuchukua tu ndio ataenda kukua, lakini kama umejifunga kamba unakopa mule mule chomboni, kwa hiyo hakuna tatizo lolote la kuchukuliwa na maji.
Na sasa tunaona sehemu, yani nusu ya mwili wenu ilikuwa katika maji. Hali ya ubaridi haikuwasumbua?
Yani kitu baridi, yani unaona baridi mpaka mwili wote unakufa ganzi. Kwa tena inabaki ule mwili kama sio wako. Yani unaona kama vile ni kigogo tu, sio mwili wa binadamu. Jua lilipokuja tena tukalala tena kwa siku ya pili.
Kwa hiyo mchana kutwa mkashinda, hamkuona chombo kinapita wala mtu yoyote pengine maeneo hayo?
Mchana kutwa tumeshinda na njaa. Hatukuona chombo na wala hatukuona mtu yoyote maeneo hayo kupita na chombo, wala watu labda kupita na boti au kusikia hata sauti za watu, hatukuweza kusikia kitu kama hicho. Inabidi tulitumia tu ushujaa na kujiamini kwa njaa tulizokuwa nazo, lakini nikaamini 100% Mwenyezi Mungu atajalia tutafika tu ndugu zangu. Kweli nikaendelea kuwapa moyo. Siku ya pili ilipofika vizuri, lakini kila nikimwangalia mwenzangu mmoja Kwanza akanywa maji akawa anatapika mpaka baadaye akawa anatapika damu. Mimi mwenyewe sasa mpaka nikawa naingia uoga. Lakini Mwenyezi Mungu ni kama Mwenyezi Mungu. Tumeshinda. Ilipofika mida kama saa 10 jioni, tukawa nasikia mlio wa ndege inapita.
Hiyo ni siku ya pili.
Hiyo ni siku ya tatu sasa hiyo.
Okay, sasa kwa siku ya pili unasema kwamba ulimwona mwenzako kama vile hali imekuwa mbaya, anatapika damu nini. Kwa hiyo ilikuwaje hadi kuweza kuwa sawa kwa siku hiyo sasa, kabla kuna siku ya tatu?
Yaani kwa siku hiyo kusema kweli bwana, yani mimi mwenyewe kwanza sikulala usiku. Yaani mwisho wa siku nilimchukua yule mwenzangu mpaka sasa nikakaa naye karibu kama tulivyokaa mimi na wewe, ili kwa kuzidi kwanza kumsikiliza hata pumzi zake, je ziko vipi, namwangalia. Lakini kaona ndugu yangu yuko kwenye usalama, sema sijui hapo baadaye itakuwaje. Lakini nashukuru Mungu tumeshinda siku ya tatu.
Kabla ya siku ya tatu sasa, na hiyo siku ya pili ilivyofika usiku, tunafahamu baharini kuna vitu vingi sana. Umeona, hasa usiku kuna vitu vya ajabu, viumbe vya ajabu, pengine hata samaki wakubwa. Kwa upande wenu mlikuwa mbali kabisa huko baharini, umeona kina kirefu. Siku ya pili ilipofika usiku, ni matukio gani pengine ambayo ya ajabu mliyashuhudia au mliyaona na wewe na wenzako?
Kusema kweli, yani matukio sana ya ajabu baharini yanakuwepo kwanza kwenye sehemu za visiwa na sehemu za nchi kavu. Lakini kule baharini cha kuogopa sana ni samaki mkubwa aina ya papa au mzia au aina ya samaki yoyote ambaye alikuwa mkubwa. Lakini kutegemea na sisi kazi zetu ambazo tunazofanya za bahari, kwa hiyo hata chombo chetu tunakuwa tunakifunga. Yaani hata tukitokewa na sehemu ya hatari, basi samaki mkubwa hawezi kupita sehemu ile kwa sababu tunakuwa tunakifunga katika mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo hata samaki mkubwa anakuwa anapita mbali.
Na kusema mnakifunga, pengine mwingine anaweza asielewe, mnakifunga kwa namna gani mpaka samaki anakuwa anaogopa kufuata chombo chenu?
Yaani tunafanya ni mazingira ya kishirikina na ya kiuchawi. Kwa hiyo yani ndio tunasema tunakifunga chombo. Yaani mazingira ya kiuchawi ya kishirikina. Kwa hiyo tukiweka dawa yetu tukifunga kwenye chombo, samaki mkubwa anakuwa hapiti karibu yetu sisi.
Na mlitokea Bagamoyo hiyo siku ya pili hiyo, wewe kwa uzoefu wako, yale maeneo ulivyokuwa unaona ulihisi ni maeneo gani?
Yeah. Siku ya pili nilipohisi maeneo yangu nilikuwa sehemu moja inaitwa Kitame. Kitame iko maeneo huku ya Jangwa la Chumvi. Kitame inaitwa kwa Stanley ambaye ni karibu na Sadani.
Tanga huko au sio?
Tanga bado, Tanga hujafika, Tanga ni bado mbele sana.
Okay.
Yani ukitoka Kitame ndo unaingia zako Sadani. Kwa hiyo siku ya pili tuliona pale Kitame. Lakini tulivolala siku ya tatu jioni tukajikuta tuko Sadani.
Mbugani.
Tuko baharini, lakini Sadani tunajua ni mbuga ya wanyama.
Okay. Kwa sababu ile mbuga ya Sadani imepita mpaka ufukweni.
Imepita mpaka ufukweni na wanyama huo usiku huwa wanatembea kipindi cha mbalamwezi wanatembea mpaka ufukweni. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kama tukiwa juu ya ufukwe huwa sometimes tunawaona lakini tunawakimbia. Baada sasa tulipofika Sadani, nikaambia ndugu zangu, sasa hapa tuombe Mungu hii sehemu tuliofika haipita baada dakika 10 15 pengine tunaweza kikaja chombo chochote tukapata sisi usafiri na unafuu wetu.
Okay. Na tunaona mmekaa kwenye maji siku tatu. Na unasema siku ya kwanza ulimwona, au siku ya pili ulimwona mwenzako mmoja hali yake sio nzuri, njaa, akaanza kutapika damu na vitu kama hivyo. Kufikia siku ya tatu yule mwenzako hali yake ilikuwaje na nini pengine kilimfanya kama alikuwa sawa basi akawa sawa?
Yaani kwa kusema kweli hajawa sawa. Sema kimazingira ya bahari unaweza kuniangalia ukaniona kama niko sawa. Lakini ilipofika siku ya tatu tulipokuja kuokolewa na hiyo faiba, yani yule mtu alikuwa hata ufahamu kapoteza.
Okay.
Mpaka anakuja kuzinduka, yani huko hospitali mida hiyo kashaweka drip za maji, kwa sababu hata kula kwenyewe alikuwa huwezi kula mtu. Tulipikiwa uji tu uliokuwa mwepesi ili kwa kufungua hapa chumvi ambayo ilikaa kwenye roho, kwa sababu koo linakuwa linafunga kwa chumvi.
Okay. Sawa. Sasa hebu tuelezee hiyo siku ya tatu baada ya kufika katika ile eneo la Sadani.
Siku ya tatu ambayo tulipofika katika eneo la Sadani, tumekaa sasa, mimi nikawa nasikia mlio wa ndege aina helikopta. Sijajua hii ndege na mazingira gani. Basi kila tukikaa ile ndege inaona inatuzunguruka, inatuzunguruka. Kumbe ilikuwa ishatuona. Baadaye sisi tunashangaa tu, mara tunasikia boti inakuja.
Kumbe wale jamaa walikuwa wamepiga simu makao makuu Sadani, inabidi boti ikatufuata mpaka pale, ndio ikaja sisi ikatuchukua na chombo chetu ikatufunga katika chombo chao, wakachukua maboya wakatupa, tukavaa maboya yale tukapanda mpaka kwenye chombo chao. Baada tulipopanda wakatugia makoti, tukatulia mle kwenye chombo chao, ndo walipoanza msafara kutupeleka kambini kwao.
Okay. Na baada sasa ya hao jamaa kuja, hali yenu ya kiafya kuanzia wewe na wenzako wawili ilikuwaje? Umeona, yani mmekaa katika maji siku 3, umeona hali ya kiafya.
Hali ya kiafya kwanza misuli yote ilikuwa haina hata nguvu, lakini kwa upande wetu sisi wawili tulikuwa kidogo tuna uafadhali. Sema mwenzetu tu mmoja ndo tulijua anapoteza maisha, kwa sababu kitendo cha kutapika damu kwanza mtu mwenyewe kina kustua. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka wale jamaa wanakuja kutuokoa na mpaka tunambeba tunamweka katika faiba ndugu yetu, yani mpaka anaenda kuzinduka hospitali, yani mimi mwenyewe sijaamini, na mpaka leo yupo na yeye ameacha bahari kama nilivyoacha mimi.
Kwa hiyo mlikuja kuchukuliwa na helikopta.
Helikopta ile imetoa habari makao makuu, yani imepiga simu makao makuu kwao. Kwa hiyo kule kwao Sadani katika makao makuu yao kuna sehemu inaitwa Milango. Yani Milango ni sehemu ambayo kama ya nini wanaita kama ya pantoni, ambaye meli inaweza ikaingia na kutoka. Kwa hiyo ndo kule Sadani ndo wanavyotumia hivyo. Kwa hiyo pale wanakuwa na vyombo vyao wenyewe wale askari wa TANAPA. Kwa hiyo litapotokea tatizo baharini, kwa sababu wanakuwa na hifadhi yao mpaka ya samaki kule Sadani, wana hifadhi yao, yani wameitenga kabisa maeneo yao, yani kwa hapo hata mtu huendi kuvua, wakikukuta wanakukamata. Kwa hiyo wanakuwa na vyombo vyao. Kwa hiyo ile helikopta ambayo inapopiga doria jioni, ikiona maafa baharini, haraka sana inapiga simu makao makuu kwao kule kambini, ndo kinatoka faiba kule chombo kinakuja kinafuatilia kinaokoa watu.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama sisi ambayo tukuta ndo kikatufuatilia iko chombo na kutupeleka kambini kwao na kufanyiwa matibabu.
Okay. Na sasa baada ya kufanyia matibabu, tungependa kujua hali ya huku nyumbani ilikuwaje, kwa sababu mmezama siku 3 nyumbani, taarifa hawana. Hali ilikuwaje? Wao walikuwa wanahisi nini kimeendelea? Mmeshakufa au walikuwa wana matumaini pengine mtakuja tena watawaona?
Yani nyumbani kusema ukweli walikuwa wanasubiri hata wiki tu ifike basi wajue kama kuweka matanga au kufanya chochote ambacho wanachojua, sababu mtu akishasikia ushazama baharini basi tena watu wanashukuru, wanasema hapa alhamdulillah tumepata au kama tumekosa hii. Lakini Mungu ametupenda zaidi, alikuwa bado anatupenda viumbe vyake. Basi baadaye ikapigwa simu polisi Bagamoyo, kama bwana huku tumeokota raia watatu fulani fulani fulani. Basi na wazee kwamba washaenda kutoa taarifa kituoni. Basi fasta wakasema bwana watu ndo sisi ndo wazazi wao. Basi ikatoka pale gari ya polisi ikatufuatilia mpaka kule Sadani, ikatuchukua ikatuleta mpaka kituo, tukahojiwa hojiwa pale, tukajielezea jinsi ilivyokuwa. Basi ikatupeleka tena hospitali kwenda kuangaliwa afya zetu, akaambiwa bwana wako vizuri, tusema hizi dawa watakuwa wanatumia kwa maji na afya wapate taiti ya kula.
Na unasema kwamba sasa hivi umeacha kuvua, nini kimekupelekea kuacha kazi yako ya uvuvi?
Nimeacha kuvua kazi yangu ya uvuvi, sikupenda mimi mwenyewe niache, lakini bi mkubwa kabla hajafariki ameniambia, mwanangu, watoto wenyewe ni mgozaini 7, lakini mpaka leo mmebakia wawili. Basi nakuomba kama njaa yako kama ziki yako, kitachopatikana tutakula, lakini mwanangu sasa hivi pumzika bahari. Kweli sikumsikia, nikawa najiiba na kwenda, lakini mwishowe nikasema da, ngoja nimsikize bi mkubwa, kwa sababu hata kila ninapokwenda kuvua, yani sometimes unaweza nikanasa samaki mkubwa, maana nasikia mshipi umekatika. Basi nikawa nakumbuka, nasema au ndo maneno ya bi mkubwa, akaniambia nisivue, sema mimi namuiba na kwenda kuvua. Basi nilikwenda baadaye nikasema ngoja nipumzike tu nimsikize bi mkubwa, na kweli mpaka bi mkubwa amekufa 2020. Basi na mimi tena nimeacha bahari. Kwa hiyo sasa hivi niko kando kando tu za pwani, nashughulika na kazi zangu za kuparua parua samaki na kuuza uza samaki na kutoa formula kama hizi ambazo zilionipata. Nashukuru kwa hilo ndugu zangu mpaka kuja kuniuliza, Na mimi kweli nimetoa dukuduku langu kwa kweli bahari yani sasa hivi sitamani tena. Japo bahari najua ina pesa nyingi sana, lakini kwa majanga yalionikuta nikasema basi mimi bahari tena napumzika.
Kwenu mlikuwa saba, lakini ndugu zako watano wamefariki. Walikufa pia na maji.
Wamefariki tu kwa uwezo wa Mungu huko huko juu.
Okay.
Kwa hiyo mzazi ndio kitendo kilimuuma, asema nimebakia wawili wanangu, basi wewe sitaki tena uende baharini.
Haijatokea siku kama umekaa ukasema natamani labda nikavue kidogo mara moja leo?
Yani mara nyingi sana natamani, kwanza nikiona wenzangu pale wanakuja na limi samaki, alafu na mimi nakuwa nakumbuka sana, nasema da, na mimi nilikuwepo kama vile enzi zangu bwana. Yani natamani sana, lakini da, kila nikifikiria moyo tu ndo unakuwa mzito kunyanyua mguu, lakini natamani hata kesho niende baharini.
Baharia Kabwe.
Yeye ndo mimi bahari ya Kabwe Bagamoyo, Custom Beach Bagamoyo.
Baharia Kabwe Bagamoyo Custom Beach hatari.
Yani hata nyinyi kama siku mngekuja hata na chombo leo, nikwambia wanangu baadaye tuende tukafanye surprise kisiwani pale. Tukaangalie mazingira ya kisiwa, nikakuonyesheni eneo ambalo linataka kujengwa bandari. Yani tungetembea sana.
Sema sasa ndo hivyo maji, umeona? Maji mtihani she. Za mzigo ukazama tukatafutana.
Hatuwezi tukatafutana kwa sababu tutaondoka sasa hivi. Vizazi vipi sasa hivi hatubahatishi, kwa sababu zamani tulikuwa tunabahatisha baharini, hatuendi na maboya, lakini sasa hivi watu wanavaa vikoti vya kuogelea. Kwa hiyo hata utapozama basi unakuwa upati matatizo kwa sababu unakuwa umevaa full nini wanaita full jacket. Kwa maana unakuwa huwezi kupata maafa.
Nilisahau kitu kimoja kabla sijamaliza. Wakati chombo kinazama kwa mara ya kwanza, ukikisia mlikuwa umbali wa kiasi gani kutoka nchi kavu mpaka mlipo?
Inafika hata kilomita 150 sehemu ambayo tulikuwa, kwa sababu Bagamoyo tulikuwa tuioni, tunaona vibati tu vya Zanzibar, yani nyumba za Zanzibar bati tunaziona zinang'aa. Kwa sisi ambayo tulikuwa na madhehebu yetu ya baharini tunajua kama ile ni Zanzibar, kwa sababu baharini hakuna mti. Kwa hiyo una uwezo wa kuona kama macho yako makali hata kilomita 50, kilomita 70 una uwezo wa kuona, sababu bahari haina mti. Bahari kukaa hapa wewe unakuwa unaona mbali kwa uwezo wa Mungu ambao alokupa. Hii
Wanasema pia kuna kama miteremko sijui nini kweli katika maji.
miteremko kwenye maji na miteremko yake kule ni mawimbi.
Okay.
Mawimbi yanakuja ni mawimbi makubwa. Inaweza likaja wimbi inaweza kufika hata kimo cha mnazi. Lakini ukasema ila hiki wimbi litatufunika sisi. Lakini kwa uwezo wake Allah chombo kinakuwa kinapandisha, baadaye kinateremka.
Kwa urefu huo huo, kwa ukubwa huo wa wimbi,
Kwa ukubwa huo wa wimbi, yani litapokuja na chombo kinakwenda nalo, litaposhuka na chombo nako kinashuka nalo. Lakini kwa chini ya bahari yako majani, kuna mawe makubwa ambayo unaweza ukasema labda limefanana kama na nyumba. Tunaita sisi ni miamba.
chini kabisa,
Lakini baharini kuna misitu, kuna majani kama unavyoona majani ya juu baharini.
chini huko.
Chini ya bahari. Ndio maana kuna samaki viumbe vingi. Kuna viumbe vingine wanakulana hao kwa hao, kuna viumbe vingine vinakula majani.
Okay. Kwa hiyo kwenye kazi yako hiyo ushawahi kuzamia chini kabisa ya maji, deep sea kule?
Nishawahi kuzamia, lakini sio kwa display, na kule Mkondoni ambaye kuna maji mengi. Niliwahi kuzamia, tulikuwa tunaokotaga wadudu fulani wanaitwa jongoo au pweza. Hii ndio ilikuwa tunazamia kipindi hiko. Ndio maana nikakueleza pale mara kwanza kwamba nilipitia uvuvi aina nyingi nyingi.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna diving, tunaokota majongoo, tunapiga samaki kwa kutumia mishale, tunachoma pweza kwa kutumia mikuki. Lakini kwa kutumia kuzama, sababu pweza anakaa chini ya jiwe, huwezi kumpata mpaka umzamie. Kwa hiyo ndio unampata. Kwa hiyo ukizamia chini ndio unaona mazingira hayo, unaona majani, unaona mawe makubwa, unaona mlima, unaona mbonde na miti mbalimbali. Unaiona.
Dakika ngapi? 24. Nimalize. Okay. Bwana, nadhani mmesikiliza story ya Baharia Kabwe. Huyu jamaa anasema amevua kwa muda mrefu sana, lakini right now anaona kabisa ameona aache kazi ya uvuvi kwa sababu ya majanga ambayo ameyapitia, lakini pia mama yake mzazi alimshauri, bwana mwanangu, hebu ishughuli, hebu iache, umeona kama kuna uwezekano iache. Na ndio maana leo pia unavyomuona sio mvuvi tena, ameacha kabisa kwenda kuvua, lakini anafanya biashara zake ndogo ndogo huku baharini, anavuavua samaki, anapaapaa nini na unauza eh?
Nauza samaki Na bosi akija akinunua samaki huwa ninamtengenezea na muhifadhia vizuri, na yeye basi ananiweka makini, ili hata siku akija ananitafuta, bwana Kabwe, namuona wapi? Vijana wenzangu wananitafuta pale, Kabwe, bosi wako amekuja. Kwamba kwa kazi zangu ambazo ninazifanya sasa hivi na uaminifu ambao niliokuwa nao.
Kwa hiyo baharia Kabwe havui tena isipokuwa tu anafanya shughuli ndogo ndogo huku baharini, au sio? Nadhani nimesikiza stori yake, naamini pia kuna kitu ambacho pengine au umejifunza na umeweza kujua machache kuhusu bahari. Watu wanapitia vitu vingi sana, lakini pia tunashukuru Mungu, ndugu yangu mpaka leo mzima bwana. Amekaa siku 3, lakini kwa bahati nzuri hakuweza kupoteza maisha. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine hapa hapa. Kubwa kabisa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Yes.